E bana, mambo ni aje? E bana, hii ni CARRYMASTORY na muda ni mchache, mambo ni mengi sana. Tumeona tu pite pite kidogo mjini Dar es Salaam. Si unajua mji bana umekuwaga wa moto sana. Tumedondoka maeneo ya Kinondoni, Kino, tuko tupiga story na brother yetu Aristote, mzee mwenyewe, mzee wa kuamsha amsha mainstani kule na nini, kama unavyofahamu pia Insta inakuwaga ya moto sana. Bana, twenzetu kwa ajili ya kupiga naye story na vitu kama hivyo. Mara vap tuna enjoy mwenyewe, tuna peruzi peruzi kwenye my Instagram na tukakutana na mwenyewe Aristote. Brother, inakuwaje? Uko fresh?
Niko bomba kabisa, niambie.
Uko imara kabisa.
Bomba kabisa. Si unaona mwenyewe na enjoy.
Una enjoy, safari zikawa nyingi, mara nikakuona huko Zanzibar, tour zikawa nyingi, miaka 10 ya Diamond, bwana uko vizuri. Zanzibar ilikuwaje?
Zanzibar tumekula bata na lile sio bata, ni bata mbatani.
Bata bata.
Bata la nguvu sana hadi nimelikimbia mimi nikawacha nikaja.
Ulikuwa ngapi kule?
Tulikuwa zaidi ya 30. Zaidi ya 30, kila mtu na room yake. Alafu yani tumeenjoy kwa kweli. Jamani, ninavyopokea kitochi msifikiri labda nina kitochi, nina 11 Pro Max.
Sasa hao waambie utawacheki baadaye, waache kabisa, achana nao kabisa.
Mbona nimeweka pembeni? Hapo watasumbua tena watapiga.
Watasumbua hata kwa mashabiki hao, mashabiki hao.
Lazima yani kuna ushabiki wala nini.
Mashabiki hawa. Sasa nilikuwa navutafuta picha kidogo, nilikuwa najiuliza bata la Diamond la miaka 10 ile ambayo pia mlienda kwenye train na ili bata ambalo tulipiga Zanzibar juzi. Nataka nilicompare kidogo Aristote, kwa sababu ninavyokujua wewe mzee wa bata. Bata lilikuwaje kati la Diamond na ile la Dogo Janja?
Kote nimeenjoy na bata yote ilikuwa ni mabata. Kote ni bata mbatani, lakini bata linatofautiana. Lile bata la Diamond huwezi kulilinganisha na lile bata la Zanzibar, kwa sababu hebu jaribu kuangalia safari ya Kigoma ilikuwa na wasanii wangapi, alafu ilikuwa na watu wangapi, mashabiki wangapi, bewa ngapi zimechukuliwa, tumekunywa, tumekula, alafu kwenye bewa mle kila mtu ana room yake. Yani wale wa soda wanakunywa soda, wa maji wanakunywa maji, kuna wengine wamelewa maji. Kulewa maji maana yake ni kwenda kukojoa mara kwa mara, mara muda wote uko chooni kwenda kukojoa. Sijui unanielewa. Alafu tulivyofika Kigoma ikawa nani stop. Kwa hiyo kila mtu 5 star hotel ya Kigoma pale tumekaa, yani ikifika asubuhi buffet la nguvu hivyo. Kwa hiyo Diamond pale ametumia hela nyingi. Yani zile hela nikizifikiri ni hela nyingi, kwa alikuwa amejipanga. Hamna msanii mwingine Bongo anaweza kufanya kitu kama kile kia upendo vile, kwa sababu show yenyewe hajachaji hela. Kwa hiyo ilikuwa yani ni show ya furaha, yani wana Kigoma wameenjoy, wenyewe tumeenjoy. Nikizani mwenyewe umeona. Yani hivyo.
Hivi mtu akitaka kumwalika Aristote lazima awe amejiandaa kwa ajili ya bata, kwa sababu unaona hata tukiingia hapa ofisini kwako kuna bonge moja la bata, gambe la kutosha. Ndio kinachofanya wadada waje mara kwa mara hapa.
Sio kama watu sipewi my invitation na watu, watu wananialika sasa, lakini huwa siendi. Siwezi kunialika tu umeniona yani leo, kesho, kesho kutwa. Aristote na event yao, Aristote na nini yangu, party yangu naomba uje. Siendi kihivyo. Nishaji brand, Diamond kasha ni brand. Kwa hiyo naendaje kwa mtu mwenye sina ukaribu naye? Lazima uwe ukaribu na mimi, ndio hapo ndio nikaenda kuhudhuria kwenye party yako.
Magambe gani anakugegepo sana hapa kwa Aristote?
Vinywaji vyote vipo. Kuna Windhoek, kuna Heineken, kuna maji, kuna vinywaji vikali vya bei mbaya, kwa sababu wateja wangu wana vitengo tofauti tofauti. Kuna Terminal 2, kuna Terminal 3, sijui unaelewa, kuna VIP, kuna VVIP, sijui unanielewa. Kwa hiyo inategemea ukija huku kama huku ulivyonifanyia interview huku ni VIP na vinywaji vya huku ni VIP. Si unaona mwenye vinywaji hivyo baba.
Vinywaji kama vyote.
Watu wana enjoy, ukija huku ni kuenjoy. Na afisa ukinywa hivyo vinywaji vyenyewe lazima akili itakuwa kama yani kama imeruzi control. Hata nikutajia bei ni mteremko tu. Una cha kushangaza sijui mbona bei kubwa wala nini, tayari kinywaji kimepanda. Kwa hiyo kilipo unalipa kwa mteremko. Na ndio maana ukiona muda mwingine kinywaji kimechanganya vizuri, watu wana enjoy, wanacheza tu, yani rumba nzuri, wana katika mauno. Instagram nyinyi mnaendelea kuenjoy.
Sponsor moja nilimsikia anaropoka akasema Aristote, wale madada ambao wanawapost pale Instagram, kwa nini asiwa na watagi? Tuwape maisha mjini. Inakuwaje Aristote uoa watagi wale watoto wa kike watamu watamu wazuri wazuri?
Hawezi kuwapa maisha kwa sababu mpaka kuja kwa Aristote, mtu choka mbaya hawezi kuja kwa Aristote. Kwa hiyo mpaka mtu aje hapa, wale wadada wana familia zao, ni wake za watu, wengine wafanya biashara, sijui unanielewa. Wengine ni wameajiriwa maserikalini, wengine wameajiriwa maofisini huko. Kwa hiyo siwezi kuwatagi wale wakija hapa wanake wanajiweza, na watagi vipi ili pawepo na usumbufu kwenye Instagram. Na wengine hawana Instagram. Sijui unanielewa. Wengine hawana Instagram. Na wengine wanakuambia kabisa no tag, usinitag Aristote. Unanitag ili iweje?
Na mimi lazima niwaheshimu kwa sababu ni wateja wangu, wananiingizia kipato.
Unawanyima maisha.
Si tayari wana maisha, ndio maana wakaja kwa Aristote. Tayari wana maisha.
Bana, katika pita pita zetu za kwenye Instagram kule kuna comment watu tunakutana nazo sana, nikasema nitakapokutana na Aristote inabidi nimuulize bwana. Sasa watu wanakuita sasa hivi Yuda namba moja tena, sio Yuda mwingine tena, Yuda namba moja, kwa sababu umekuwa kama unageuka. Nakumbuka mara mwisho ulikuwa close sana na Irene Uwoya. Tumeona Irene Uwoya sasa hivi yuko na Queen Lina, lakini pia mwisho wa siku ulikuwa na Zari the Boss Lady, sasa hivi umegeukia kwa Tanasha. Uone kama watu wanakuona kama mbea, unatoa maneno huku unapeleka huku na nini.
Wala hamna umbea, wote ni wateja wangu. Ingawa wote wanatofautiana viwango vya hela, wote wanatofautiana. Unaweza ukawa na hela lakini wewe sio uendi saluni mara kwa mara. Unaweza kuwa na hela za kawaida lakini unapenda mambo ya saluni, unapenda urembo. Sijui unanielewa. Wote ni wateja wangu. Mimi namkea mtu kulingana na kutokana na wakati wa muda huo niko naye vipi, ndio maana nakukea hivyo. Kwa hiyo anayesema nimemwacha Irene Uwoya nikaenda kwa mke wa Dogo Janja Queen Lina, labda nimeacha nini Tanasha nikaenda kwa Zari, anashindwa kutumia tu upeo. Sijui unanielewa. Kwa sababu labda turudi nyuma. Irene Uwoya na Queen Lina ni vitu tofauti.
Una maana gani kusema?
Ina maana Irene Uwoya ni celebrity. Queen Lina not celebrity. Yule ni mfanyabiashara. Sijui unanielewa. Yule ni mfanyabiashara. Matumizi yake ya hela na celebrity ni vitu viwili tofauti. Alafu
Kwa hiyo Irene Uwoya hana hela.
sijasema kama ana hela. Matumizi ya hela ya Irene Uwoya, nani asiyejua vurugu zake? Nani asiyejua vurugu za Irene Uwoya mjini? Akiamua kuvuruga kusema Instagram nataka kuichukua leo ya kwangu na naichukua kweli. Sasa mwenyewe unajua hilo. Sijui unanielewa. Ingawa wasitafute kufanya uchonganishi wa kuonekana, yani mimi nionekane kama labda Irene Uwoya mimi namuongelea vibaya, nimejibezi huku, hapana. Queen Lina ni mteja wangu before, hata kabla sijamfahamu Irene Uwoya. Before ananiingizia hela kipindi hicho hata Irene Uwoya hajanijua. Kwa hiyo mimi namuheshimu na mimi namrespect. Alafu ni mteja sasa hivi amekuwa kama vile ndugu. Ndio sasa nikakwama shilingi 2-3 nikimlilia na nisaidia. Ana huo moyo. Labda nikuweke kitu kimoja kinatakiwa ukijue vizuri. Kuna wateja au wasanii anaweza kuita kwenye event yote mnaenda, unakula, unakunywa, lakini unaporudi nyumbani hamna chochote. Sasa nyumbani wanaona baba na enjoy, baba anakula bata, lakini ulivyorudi nyumbani hamna hela, watu umewacha na njaa. It makes sense. Lakini tofauti ya ule mke wa Dogo Janja, ukimlilia shida, anajua kabisa huyu ni binadamu, kama anacho yani anakupa. Kwa hiyo yani chochote alichokuwa nacho anagawana na marafiki zake wa karibu. Ndio tofauti uliopo ule. Lakini Irene Uwoya mkitoka mnakula bata, mnafanya nini? Lakini sasa mimi nakwambia Irene Uwoya naomba uniazime milioni 1 au niazime hivi nina shida, atakupa kweli?
Kupi.
Hawezi kukupa, atakupa kwa malengo gani sasa? Labda nunue wigi. Lakini yule anaweza akakupa kwa sababu labda umemuomba nacho hivi na kuazima utarudisha au hivi hivyo. Tofauti ipo hapo. Yule achana naye yule sister.
Umegeukia pia kwa Tanasha pia, ukambwaga kabisa Zari.
Sijamwaga Zari. Mimi ni shabiki wa Diamond. Siwezi kuingilia Diamond kwenye mapenzi. Akiwa na Tanasha nitampenda Tanasha. Akirudi kwa Zari nitampenda Zari. Sijui unanielewa ninachomaanisha. Akirudi kwa Hamisa nitampenda Hamisa. Kwa hiyo mimi sina position. Mimi naenda sehemu, naenda na upepo kulingana bosi wangu amempenda nani. Kama Demo amemzingua, maana yake katuzingua wote. Sisi ni kama mashemegi tu. Ushamzingua labda kaka yetu, tutaendelea kupenda ili iweje sasa? Nakuuliza, ushampa kaka yetu stress, tuendelee kupenda ili iweje?
Kwa hiyo siku hizi humpendi Zari.
Sijasema kama simpendi, yule ni mzazi mwenzie, sijasema kama simpendi, lakini je, wako na ukaribu kama wa zamani yeye na Diamond? Hawana ukaribu ule wa zamani, lakini ukaribu kirudi tena kwa sababu wana watoto, tutarudi tutampenda Zari kwa sababu anampa Diamond furaha. Sisi tunahitaji Diamond yani awe na furaha anapo perform nyimbo zake, anapotunga nyimbo, pasiwepo na mtu wa kumpa stress. Ukimpa Diamond stress, maana yake unajua na sisi mashabiki wa Diamond tunakuweka X. Umenielewa ninachomaanisha?
Unamtia ex Zari.
Kama amempa stress tunampa X. Tena X nyekundu kabisa. Lakini kama Tanasha sasa hivi yuko na Diamond, sasa hivi ni wife material. Unajua Tanasha Diamond anampendea nini? Sio mtu wa kwenye social media. Sio mtu wa kubishana bishana na wambea Instagram. Yaani Diamond, fanya vurugu zako unavyozijua kule mjini, ukimaliza rudi nyumbani utanikuta nyumbani. Hivyo. Umenielewa? Lakini hicho ndio Diamond anachompendea Tanasha, si kingine, wife material.
Umekuwa mtu wa karibu sana wa Diamond Platnumz na Tanasha.
Kwa asilimia kubwa, na asilimia kubwa jana ilikuwa ni Valentine Day ambapo tungeona pia Diamond akimpost Tanasha, lakini pia jana tumeona Diamond hajaposti Tanasha, lakini Tanasha amemposti Diamond, I mean ameposti mikono miwili ambayo pia walikuwa wanaonyesha kama wana cheers pale. Sasa kwa tunaulizana maswali mengi sana, Diamond kwa nini hajampost Tanasha na ameishia tu kulike pale kwa Tanasha na hajaweka hata comment yoyote. Unahisi pia mapenzi kama anapungua hivi?
Sio kama anapungua, Diamond anajifunza kutokana na makosa. Huko alipotoka kaumizwa sana, akapambana na watu tofauti tofauti, mademu tofauti tofauti. Kwa hiyo anakuwa hataki upeo, hataki akili. Sijui unanielewa. Kama Tanasha ameposti inatosha, si mke wake. Sio lazima naye aposti. Ndio maana
Lakini nyuma alikuwa anampost sana Zari. Valentine Day anapost.
attention. Tanasha sio mtu wa attention. Kwa hiyo Zari akiweka attention zake zile anavyopenda sifa, anavyofanya zile attention. Diamond naye akiweka attention zake zikikutana inakuwa ni fire, inakuwa ni moto. Tena moto moto waswa, vurugu zinakuwepo. Lakini sasa nani, Tanasha sio mtu wa attention, ni wife material, yeye anatulia tu, analea, anamlea Diamond wake nini, asiwe na stress hivyo. Kwa hiyo haiwezi kuwa sawa sawa, lazima ujue kutofautisha hapo. Kuna vitu viwili tofauti.
Vitu tofauti.
Si huyu anapenda attention, mwenzie hapendi attention. Zari anapenda attention, mwenzie hapendi attention. Huyu wife material, huyu mwenzie ndo twende kimjini mjini, ukijibu hivi, ukimwaga boga anamwaga ugali. Sijui unanielewa hivyo.
Kwenye Instagram najua watu wanakufuatilia sana na wewe unafuatilia pia akaunti za wengine kwenye Instagram. Hivi ukiona pale CarryMastory amemposti Diamond anamchamba kweli kweli, yani maneno mpaka mengine yanakuumiza. Hivi unaichukuliaje?
Yaani hilo swali hilo. Yaani kuna siku moja ameniudhi.
CarryMastory.
Yaani ikabidi nipaki gari pembeni kwenye, yani kulikuwa kwenye foleni nikapaki kwa pembeni nikasoma kwanza, unajua CarryMastory ni mtaalamu wa kuandika. Yaani utafikiri ana degree yule kale kasichana, utafikiri kana degree kale. Yaani sehemu ya nukta naweka nukta, mkato naweka mkato. Nikasoma afu kamweka Harmonize, afu kamweka na Diamond. Imenikera sana. Afu kama mtu kenyewe kanaongea hivyo CarryMastory kenyewe kaenea hata kwenye mkono wangu. Kasema huyu demu vipi huyu? Mbona anaongea shiti sana? Anakosea, huwezi kumpambanisha Diamond na Harmonize. Sijui unanielewa? Kuna
Kwa hiyo Harmonize ni upo.
wewe ndio unaongea, mimi sijasema hivyo. Kwa sababu mashabiki wa Harmonize kuondoka na namba sasa hivi, labda Instagram sijui milioni ngapi, sijui ngapi. Hiyo ni namba, lakini viewers like sasa hivi hamna. Watu washarudi.
Wapi uso wako siku ukisikia Harmonize amempindua Diamond? Yaani unasema siku hiyo bwana Diamond amepinduliwa na Harmonize, afu Harmonize namba 1. Utaweka wapi uso wako wewe?
Unaposema anampindua Diamond, Diamond atakuwa yupo hai au WCB itakuwa imekufa au itakuwaje? Kwa sababu WCB na wasanii wengi. Kama patakuwepo Diamond patakuwepo Mbosso, kama patakuwepo Mbosso patakuwepo Lava Lava, Lava patakuwepo Ray. Wasanii wako wengi. Wale wote ni timu ya WCB. Hawezi kumpindua, atampinduaje sasa? Yule ni kinda, Diamond kamlea mwenyewe, mwenyewe anajua sasa hizi ndo, yani Diamond anamjua Harmonize kindaki ndaki. Kiasi kwamba anajua mbinu zake zote. Harmonize anaingilia, ataingilia hapa, atatokea hapa. Yani ndio maana ametoa ule wimbo, unajua ametabifu kamkwepa, sijui unaelewa. Harmonize alikuwa anataka kutafuta ile, yani kama competition, Diamond akaona dogo, ramani yako mimi nishaisoma.
Lakini Aristote, nakumbuka wakati Harmonize yuko WCB ulikuwa unamshabikia sana. Alivyoondoka tu siku hizi unamkataa. It mean kwamba mwisho wa siku hata leo Lava Lava au Rayvanny akiondoka WCB au Mbosso na wenyewe utakuwa unazungumza hivi.
Jaribu kuangalia komenti zangu, sijawahi kwenda kwenye account ya Harmonize nika like au nika comment chochote. Ukitulia jaribu kupitia. Mimi na watu wanaovimba huwa hatuelewani nao. Yaani mimi ukiwa msanii unavimba, mimi najielewa. Mimi Aristote mimi najielewa ni mtu.
Harmonize mvimbaji sana.
Yaani alikuwa na kamtindo kake, akifika WCB akikuta Lava Lava pale, anakuta labda Mbosso, sijui Ray, Diamond, atakuja atamsalimia Diamond au wengine yani anawavimbia na ni wasanii wenzake, sijui unanielewa. Kwa hiyo kwenye kuvimba mimi kwangu siwezi kuwa shabiki yako au siwezi kuwa karibu na wewe. Na nahisi ile ni kitu kikubwa, chanzo kikubwa cha kufanya huyu ni tatizo. Sijui unanielewa. Anavimba sana.
Bana Harmonize acha kuvimba ndugu yangu. Nasikia maneno ya Aristote. Aristote, kuna kapo nyingi sana mjini hapa ambazo unaziangalia. Hivi kuna kapo gani ambayo ukiangalia unasema hapa au hapana, wanachezeana tu. Ama hamna mapenzi hapa?
Nisiwe mnafiki, Vanessa hawezi kuolewa na ule jamaa. Vanessa hawezi kuolewa na ule jamaa.
Rotimi.
Hawezi. Yaani ile ni fair play. Yaani wanachezeana tu labda hivyo, wanasogeza wiki. Mimi ningemshauri labda Vanessa arudi amgande Jux. Amtegeshee hata mimba.
Amoe. Lakini kwa vinginevyo kusema kama labda na yule jamaa tamoa 2020 haikati, atoboi. Atoboi. Au Jux kumuoa yule Mchina yule.
Walishachana.
Si unasikia wewe mwenyewe ushanipa taarifa wameshaachana. Kwa hiyo mambo ni mengi. Mambo ni mengi.
Aristote bwana, watu mjini bwana, unajua tunavyojua sisi tunavyoperuzi peruzi kule kwenye mitandao ya kijamii, watu wanadai kwamba mwanaume akifanya biashara kama hii ambayo unaifanya wewe, biashara ya kusuka, wanasema bwana mzigo hauendi shule bwana. Aristote, unazisikiaga hizi?
Kusema manake wana comment wanasema Aristote mzigo haendi shule, manake sisimamishi au mimi shoga.
Yaani upigi shughuli. Yaani upigi shughuli.
Manake mimi bwabwa. Aristote. Na mtamania huyo mwanaume aliongea hivyo aje na mafuta kabisa ili akili mkae vizuri. Yake aje na vifaa. Sijui unanielewa ninachomaanisha. Anyway, mimi nahisi tu ni wadharau kwa sababu mimi ni baba wa familia, mke wangu ni mzuri. Mke wangu mzuri mzuri haswa. Sijui unanielewa, na watoto watatu. Anayesema labda mimi nafanya kazi saluni, labda nipo hivi, ni upeo wake. Lakini light angelijua kama saluni ni kazi kama nyingine, mtu hawezi kuongea utumbo kama, kwa sababu ukiangalia Marekani au nchi za wenzetu za Ulaya, mayadresa ni masuperstar, mayadresa ni macelebrity, mayadresa ni wanapesa, mayadresa wanaishi maisha mazuri hivyo. Lakini sasa hivi hata sisi Tanzania hapa kwetu sasa hivi mayadresa wako vizuri. Sijui unanielewa. Yaani mimi ya adresa mtu, yani umekuja kuja tu kuja kuja, mimi nakuangalia kama taira tu vile, kwa sababu maadresa wana hela.
Angalia 40 ya Naseeb Junior ile na 40 ya mdogo wetu Tiffah. Sasa tulikuwa tunazicompare kidogo, 40 ya Tiffah ilikuwa na mashamsham, yani tumeona mashamsham, lakini pia 40 ya Nasibu ilikuwa haina mashamsham. Kwa nini?
Nimekuambia inategemea na mama. Inategemea na mama. Mama Tiffah ana heka heka. Tanasha hana heka heka. Sijui unaelewa. Sasa kwa hiyo huyu mwenye heka heka, hao watu wanaofuata nyuma wote hao mashabiki zake lazima wafanye vurugu mjini, kelele nyingi. Tanasha si wife material. Ndio maana unakuta ni mwenyewe imepoa, imetulia, ya kiheshima fulani. Sasa ile ya kimama Tiffah ilikuwa kimjini mjini. Maana tofauti iliyokuwepo nzuri, watu wamekula, wamekunywa, wamefurahi hivyo. Watu wameenjoy sana.
Tuna enjoy.
Tumeenjoy zaidi. Diamond huwa bahatishi. Yaani akifanya kitu lazima kinyooke.
Thanks sana kwa ajili ya time yako bwana Aristote mwenyewe.
Basi karibu kwenye ulimwengu kuja kutofautisha.
Tumeenjoy.
Aristote mzee wa vikao.
CARRYMASTORY Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.